Mshikaji wangu hapa ana ungo wake umeandikwa ungo wa pointi 3 Simba yetu. Mambo vipi mzee?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Jumapili inakaribia kabisa. Ushindi upo kwa Simba?
Ushindi upo kwa timu kubwa kama ya Simba, kwa sababu kuna timu ambazo zinaweza zikawa zina mashaka na ushindi wao, lakini Simba Sports Club ni timu kubwa ambayo yenye uhitaji ushindi, lazima ushindi uwepo. Lakini kwa vitimu vingine visiojulikana kama wanamkumbi hao ambao hawajulikani katika nchi hii, hao wote wataacha kuongea maneno yao, lakini wasifananishwe kati ya Simba na nani na timu yote Tanzania. Au timu nyingine wanapaswa kuiga nani? Kuiga Simba. Mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba waelewe timu yao ipo vizuri, imejipanga vizuri na wana wachezaji wazuri, wana viongozi wazuri, na isitoshe vile vile nataka tuweke historia katika uwanja wa Amaan Complex pamoja na kisiwa cha Zanzibar. Nachohitaji kuambia Mwinyi ajiandae kabisa kuandaa suti ya bilioni 2 ili aandae kulibeba kombe. Nataka nikwambie kabisa Hussein Mwinyi ajiandae suti ya bilioni 2, umeelewa, ili aweze kulibeba nini?
Kombe.
Kombe. Rais wa Zanzibar kaa tayari kuchukua kombe. Hao wengine wenye propaganda za michezo tuwaache waongee, lakini sisi mashabiki wa Simba kama mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki bora barani Afrika, nataka niwaambie mashabiki wa Simba wakae kidedea. Jumapili sio mbali, bado siku hii siku moja ni ya kesho.
Siku moja.
Jumapili tunamkia wapi? Kwenye mchezo. Na wale wanaohitaji kuharibu mechi zetu wawe makini sana.
Na nani anataka kuharibu mechi?
Wapo vyamba mkumbi, wapo mtaani wengi sana, wengi.
Wewe hizi taarifa umetoa wapi?
Umeelewa vizuri? Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki na mashabiki wapo, umeelewa? Unajua kuna mwingine anaumia sana Simba kufanya vizuri. Nyuma anahitaji awaharibie nini mchezo wao. Wapo wengine washapokea Berkane, wapo, umeelewa? Kama hivyo unasikia kuna wengine mi Berkane, mi Berkane.
Si inawezekana mashabiki wao.
Nisikize vizuri, hakuna Mtanzania mwenye kuijua Berkane. Kidogo mtu anaweza kukwambia Wydad kaeka historia katika nini? Katika bara la Afrika katika michezo. Wewe nitajie Berkane kaeka nini katika bara la Afrika kwenye michezo? Hakuna kitu. Manake hawa ndo wale vyamba mkumbi wasiojua kucheza mpira, na wale wale ni mashabiki wasiojua kitu chochote, mashabiki wenye zero, kila siku kazi yao kufuatilia ya wenzio, hapo sisi tunasonga tu.
Kwa hiyo Jumapili watafurahi.
Mimi nisikize vizuri, mashabiki yoyote Mtanzania anapaswa kushangilia mechi ya Simba, umeelewa? Na ndo timu pekee yenye kupeperusha bendera nini ya Tanzania. Mimi nataka kuambia kitu kimoja, uchuki chuki kaa nayo moyoni, lakini wapi nje usitoe. Ujue siku zote, ujue mimi nataka niwaambie, wanavyotuombea sisi mabaya, sisi ndo tunafanya vizuri, umeelewa? Simba anaombea mabaya toka huko. Leo Simba ndo timu ya kwanza kufika finali 93, umeelewa? Na Simba huyo huyo hajawahi kuvunjwa rekodi yake, bali timu ndogo ndogo zimefikia nini rekodi ya Simba. Na Simba hii, Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alisema Tanzania timu pekee yenye kuleta kombe Tanzania ni Simba peke yake.
Na ndio muda huu.
Nisikie vizuri, na yule katangulia na alisema mtanikumbuka, na ili sisi tutamkumbuka. Ninachohitaji viongozi wangu wa Simba kitu kimoja, Jumapili tukishachukua lile kombe, mimi naomba katika ile siku ya Jumapili lile kombe lipite Zanzibar yote, umeelewa? Liende kwa Hussein Mwinyi, umeelewa? Liende kwa hayati Mwinyi mwenyewe baba mtu, umeelewa? Katuletea rais pekee Zanzibar hakuna, umeelewa? Tunataka liende mpaka kaburini lile kombe, na leo tulikuwepo kule kaburini kwenda kumwombea mzee wetu, umeelewa? Tumewapitia watoto yatima, tumesoma dua baadhi. Yote ni moja ya kufanyaje, ya kuiombea wenzetu waliotangulia. Wenyewe walitamani kuiona Simba ikifika finali, umeelewa? Mimi nachohitaji kuambia mashabiki na viongozi wetu, kombe hili tukichukua Jumapili mida ya saa 12, saa 11 tukishamaliza kushangilia katika uwanja wa Benjamin nini, katika uwanja nini wa Amani, umeelewa? Mimi nataka niwaambie siku nzima, usiku mzima tupite kidedea Zanzibar nzima, watu wa Mahonda, watu wa Kinyasini, watu wa wapi, wote lazima walione ile kombe. Mimi nataka nikwambie kabisa. Na isitoshe vile vile ili kombe likitoka hapa lisiende Dar es Salaam kwanza, tutakuwa tujamfanyia fadhila hayati John Pombe Magufuli, liende kaburini kwake kwanza.
Chato.
Chato ta limekaa pale, ndo lipite sehemu nyingine, twenda kumalizia Dar es Salaam pale, ndo kwenye nini, kwenye tuseme kwenye kitovu cha Simba, umeelewa? Na vile vile mimi nachokuomba mashabiki na viongozi wa Simba wasiwanyime Yanga kuliona ile kombe, wapite mtaa Jangwani kwenye dampo lenye mavi machafu, umeelewa?
Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Wangu wa pointi 3, rais wa Kilindi. Nataka nikwambie kabisa, wana Yanga wakae tayari, tutawapitisha nini, tutawapitisha ile kombe wa Jangwani pale, lakini nachoomba walipitisha na helikopta. Yanga wezi wanaweza kaliiba.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba. Kuna shabiki wa Berkane hapa. Eh bana, nyewe mmetokea, wewe umetokea wapi? Unakuwaje shabiki wa Berkane?
كيف حالك؟ أنا اسمي إسحاق، أعيش في زنزبار، أترقب في ربي الحطامة في هذه زنزبار.
Eh bana, umeanza lini wewe kuwa shabiki wa Berkane?
Berkane bwana, sisi tuko zamani sana mno.
Kitambo. Umemsikia shabiki wa Simba?
Au kuongea kawaida yao.
Anasema anachukua ndoo hapa, kesho kutwa anapitisha mitaa ya Twiga na Jangwani pale.
Hapa Zanzibar kuna ndoo nyingi. Kuna ndoo za maji machafu na kuna ndoo za kubebea zege. Kwa hiyo kama ndoo za kubebea zege wache wabebe.
Sio hii ya CAF.
Hebu soma bango linasomekaje pale juu.
Hiyo fainali hiyo ya CAF mzee.
Tayari kuna 2-0 pale.
Simba atakiwa azipangue hizo.
Tayari kuna 2-0 pale.
Anapigwa tena.
Afanyweje tena? Mtu mkeo anatongoza shekhe.
Nje ndani.
Anakamata mkono tu.
Anapigwa nje ndani.
Mtu mkeo atongozi shehe, anakamata mkono tu.
Bana, sio mchezo. Shabiki wa Berkane, shabiki mwingine wa Berkane huyu hapa. Tangu lini na wewe?
Mimi ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Wewe shabiki wa Berkane?
Ni muda mrefu mno.
Acha noma bana.
Ni serious.